Think we are rolling. Tuna roll. Yeah. Washa mic. Washa mic yako. Washa mic. I think we are rolling.
On.
Yeah, iko on. Welcome back to the Mambo Podcast episode 14 ama 13. I don't remember what episode we are in. Hizi episodes mtu amefanya mingi hata sikumbuki gani ni gani. Amefanya mingi hata sikumbuki gani ni gani. Kunywa chai hapa manze.
But it's good. It's good at least you've reached this far. Ndio?
Manze, utaweka hiyo mic yako hapa karibu na acha nikusetie.
Nasikia. Huko hivi.
Let me set it for you.
Hivi nasikia. Or sometimes unapatanga voice inapotea kidogo.
Nitasikika. Ah, sivyo sasa. Kama utashika hivyo eh.
Ah, amazing, amazing.
Yeah. Yeah, so as I was saying, welcome to the Mambo Podcast episode 14 manze. Thank you so much for tuning in. Sasa niko na kushow tumefika 84 subs.
84 subs, bro.
84 subs.
Wee!
84 subs manze, god damn.
Na ni organic, mtu wangu.
Na hiyo ni organic. Hiyo hata si ati nimelipa ama nimepromote ama nini.
Eh? Eh?
So manze jo ni flex kubwa man, manze.
I think ni kitu poa because I think it's a journey that you're seeing na unaendelea ku grow ukiangalia.
Yeah.
So mi niko so sure by the time unakuwa unagonga 1000, you'll be looking at this video.
Yeah. Yeah. That time nafika 1K nakuwa nakaga hivi nashangaa rada.
Eh? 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 Si ndio?
Nakwambia bro.
Mi nakwambia.
But mi nasema hata my goal, mi nasemanga goal yangu hata si a numbers game.
Oh, okay.
It's never about the numbers.
Yeah.
Mi sijui, personally for me, I would never do anything for the numbers.
For the numbers. Okay.
It's always about what do you do it for? Like, are you doing it for the money, for the fame? Mi na feeling hizo ni bonuses.
Hizo ni bonuses.
Like if you do something and that thing brings you money or it brings you connections, hiyo ni bonus.
Nasema it's okay. Ni sawa tu.
Isikuwe ati ni the sole thing ulikuwa unafanya ndio upate hiyo kitu.
Unasema tu asante. Upate hiyo kitu.
Yeah. Yeah, but anyway man, welcome to the Mambo Podcast. Niko nasema this episode was sponsored by Sense by Mambo and 5G Reality Channel. Yeah, tumekuwa tukiupload manze, it's been consistent for sasa tuko kama mwaka nusu, ndio? Next month tuko half year.
Yeah.
Yeah, manze, so I think we are going on so far so good. I'm here with my friend and my brother Oliver manze. Yeah, huyu jamaa tumetoka na yeye mbali man.
Yeah. Mbali, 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 mbali. It started like a joke. Unakumbuka ile the other day wazee wananiambia ati, "Hey bro, you come with the cameras, tuanze hapa hivi dancing, nini nini nini."
Acha tu. Huh?
Eh?
Huyu jamaa tume experiment vitu mingi na yeye.
Eh? We edit some photos here, some videos here.
Manze.
Eh?
Akushow man.
And so far.
Mimi nasema hiyo ndio the beauty of life bro. Like ukiangalia hivi unakumbuka zile vitu zenye ulikuwa unadu.
Okay.
Unakumbuka hapo like 3 years ago tulikuwa na dancing hapa.
Okay. Yeah, true.
Alafu after hapo tukafanya ile mambo ya wedding. Kumbuka ile time ya mawedo na ma graduation na ma birthday parties na hapo after hapo sijui tukatukuja early this year tukafungua Hillflix Media of which bado ina come.
Ah, na ma birthday parties na hizo vitu zote. Yeah. Hillflix, yeah. Bado ina come through.
Stay tuned manze, tunajipanga mambo yetu tunajipanga manze.
Yes.
Hii yangu ni kuweka tu moto, but start tukifika na Hillflix things will be hotter and hotter manze.
Things will be hotter and hotter and hotter by the way.
So introduce man, say what you're doing na yeah, manze wasalimia.
Yo, mi ni Oliver, friend to Frank here. We've been friends for more than 3 years, right?
Oh.
Yeah. Tulipatana pale church, ACK, hapa Njiru. And since then we've been rolling. Yeah.
We've been rolling man.
Yeah. And we are doing things. Eh? We are planning things, and we know that good things are coming.
Yeah.
So you just stay tuned and just be prepared for crazy, crazy, crazy good things.
Yeah. For more crazy stuff, eh?
Yes.
Man, thank you so much for coming.
Yeah.
Thank you so much. Naambianga wasee hivi. People think that podcasting is easy.
Okay.
You see, unaona vile wasee husema ati kila mtu ako na podcast.
Yeah.
Sio kila mtu ako na podcast. This thing is not easy to do. Watu husema ati na kitu simple utaamka asubuhi ufanye.
Oh, yeah.
It's not as easy as everybody makes it seem.
I think inakuanga ni kitu kama watu wanaangalianga the outcome, but they don't know the process in which it takes for you to get that good outcome, unaona?
Manze, hawajuangi the process. Yeah.
So mostly unaona tu wase wanaongea pale hivyo kwa nini, unacheki, mazee production iko sawa, I'm enjoying this thing, but yo, inside that really process, eh?
Yeah. Manze, hujui the struggle. Inside that process.
That's where, but I think the good thing is when you enjoy the process, when you enjoy it, I think the good thing is just, is it your purpose?
Yeah. Yeah.
Ni purpose yako, si ndio?
Yeah.
Kama ni purpose yako, I think that process Ni hard ndio, but still you enjoy that process.
Yeah. I think there's always pleasure in pain for some reason. Kuna a certain type of pain, una kama hii pain ya kustruggle kudo kitu unafanya. It's not easy for sure because utakuwa unaamka sometimes hauna inspiration.
Una inspiration.
Sometimes unatafuta guests, like I would call my friends, like I've called you, I've called people, People will tell you, "I'm coming."
Man.
They stand you up.
Yeah,
Hawakuji. Other people will come and tell you ati, "Bro, me, I'm scared to do a podcast." Actually, half of the population, half of the masses hawawezi stand in front of a camera vile tunakaa hivi.
Kamera tu kuangalia.
I swear.
Eh?
This is even ukiona if it's possible for you to sit in front of a screen and talk, wewe jua tu wewe uko sawa. You're already halfway of most half of the population in the world.
Hiyo ni Milestone.
Hiyo ni milestone.
Eh, umechukua. But yeah, I think it's by then ni ukweli, ni ukweli. It's not easy. Kuja tu mbele ya kamera tu alafu na unajua the audience.
It's not easy.
I mean, I think like it's going to the world, manze. So unashangaa, manze, what are these people going to hear?
Manze, to the world.
Watu wanaenda kusikia.
Alafu sasa unajua, so mi na feel like pia unajua pia wase wengi sasa wana social media imetupatia this, mi husema the internet is like a market. The internet imekuwa hivi, ni kama soko venye unaendanga soko hapa Njiru, kuna nyanya, kuna vitunguu, whatever, whatever. And this internet, all of us have been given a platform. Wewe umepatiwa, mimi nimepatiwa, it is free for everyone. Now the question is, how are you going to use it?
How are you going to use it? That's the biggest question.
That is the biggest question of all. Tukupatia hii kitu, tukupatia hii nyanya, utafanyia nini na hii nyanya?
Nini? So it's for you to just be creative.
Manze,
Ujue what do people want?
What do the people want?
Watu wanataka nini? I think if you do that,
And also, I also say that sometimes it's not even about what the people want. Sometimes you have to sell people your idea.
Ah, okay.
When you're building, Like so far so good in my, mi nimeanza content creation this year.
New one.
So I'm 5 months old in this thing. Consistently, like without doing anything else. And ile kitu nimelearn ni I have an idea, like this cup is my idea. When I take it to you, you don't know what is this cup. So I'm telling you, now this is this cup. Go come and buy it day one. I come and sell it to you day one, nipotee day two, nirudi day three, nipotee day four, nirudi day five. Utakuwa like, we won't see the essence of this cup. But if I brought you this cup today, tomorrow, the day after tomorrow, hivyo hivyo hivyo, every day, you'll be definitely like, "Eh, kweli hii kikombe, kweli iko na nini hii cup?" So definitely utaichukua.
Utaichukua.
So that's how social media works. Uko na hii idea, maybe you're an entrepreneur, you want to sell something online. So you bring the audience, mi nauza jeans. Unawaletea day one, nauzanga jeans. Day two, nauzanga jeans. Day three, day four, everybody will be like, "Eh, kweli hizi jeans ziko na nini unashindanga uki?" Yeah. That is how this thing works, man. Yeah.
I think ni hiyo, unajua, I think as human beings, mimi na feeling ni kama we are wired, tuko na like, unajua tunakuanga na cells kwa brain zetu. So zinakuanga scattered. So but once you ujaribu ku introduce a new idea to someone and constantly do it, hizo cells zinaanza kuwa concentrated in one part of the brain na zinaanza kuwa mingi na sasa watu wanaanza ku take up that idea.
Interesting. Yes, yeah. Fikiria from your perspective.
So I think what you're saying is very true. It's very true that at first watu wanakuwa resentful. As time goes, watu wanajiuliza maswali. Alafu inafika mahali watu wanafanya nini? Watu wanasema, "Ah, okay," wanakuwa like, "Okay, acha nisikie kenye anasema."
Acha nisikie kenye anasema.
Then inafika mahali, bro, hata ukiacha hiyo nini, ukiacha hiyo podcast, watu wanauliza, "Eh, buda manze, kwani what's up manze?
Kwani kuliendaje?
We've been waiting for that those episodes.
Tumekuwa tukingoja new episodes, bro.
Mbona utoi?" So inamaanisha you've sold the idea and that idea has gotten into those guys. Alafu now they feel like they own the idea, sindio?
They part of you.
They're part of that idea. Unacheki? So what you're saying, I think it's something, it's to do with your consistency. I think human brains inatakanga tu your consistency na inatakanga once you give them, ina stick now.
For sure. Yeah, that's deep, man. Hiyo ni ngori, hiyo ni ngori. Hiyo ni ngori.
For sure, Manze. I think that's the way to go.
Interesting, man.
So I think I think by the time, niko so sure by the time unagonga another like 4 months hivi, I mean 4 months hivi, I doubt if you'll be in this.
Ah, bro, I'm telling you, man.
Eh? Eh? So watu wangu mazee, come in the next 4 months.
Like, kama unawatch pod mazee. Hit your subscribe, mazee. Hit that subscribe button. Bana.
Kwa sababu you're looking at a celebrity.
Ah, mshaambiwa, mshaambiwa, mshaambiwa.
You're looking at a celebrity. Unaangalia celebrity hapo hivi, man.
Yeah.
Anza kumzoea mapema.
Mnizoee mapema. Sasa hii ndio mnafaa mweke namba yangu karibu. Ndio nikionanga ni Oliver najua siwezi kosa kushika. Hii lazima nishike. Nikiona mtu mwingine na swipe hiyo red button mbaya sana.
Itafika point wazee ni ngumu kumpata.
Ni ngumu kunipata. But anyway though, I appreciate that, man. And anyway though, like ni beautiful penye msee huwa ana grow pole pole na ana get ku embrace new ideas.
Yeah, true.
I believe that sisi kama humans, this is one thing I usually believe in, and I usually tell people this, that money should never be why you do something. That is slavery.
Ah, yeah.
Hmm?
Kwanza, in fact, kwanza hata hiyo si financial independence.
Umeget? If you're doing something to get money from it, that means you're a slave to that money.
To that money.
Which means that what if it doesn't come?
What if it doesn't come immediately? What will you do? Uta give up? Utaachana nayo?
That's the thing. That's the thing. So kila msee sahi ako like, ai, mi acha nifanye hii kitu nipatie do. Wacha mi niingie content inipatie do. Wacha mi nifungue hii biz inipatie do. That should never be the idea. That should never be the idea.
Even when you're opening a business, it should be that you're opening this business because you want to offer a service to the society, or you're trying to offer a solution to a particular problem.
A certain service or a good, you want to sell a good. That's for sure.
And then you continue just providing that solution, continue providing that solution until itafika tu mahali tu manzee, like people will just coming for that, watakuwa wanakujia hiyo solution, unaona?
Na ukisha change your mindset, like you every time, like every time unakuwaga ule msee wa kusema, but that is one thing me I try to avoid. And I remember somebody aliniuliza, like juzi, it was last week, somebody asked me ati, "Bro, mbona iko content tunafanya inakulipa?" Nikasema hata saizi sijalipwa anything, sijalipwa. Okay, yes, nimeenda one gig tukaikiwa ni fare tu transport, ama unafika huko mnaambiwa drinks ni free, food ni free, but ile ati salary umeandikiwa hivi, hakuna salary.
Hakuna.
So msee ananiuliza, "Bro, mbona unaifanya basi kama hakuna do?"
True.
Then I asked him, "Wewe unafanyanga kitu juu ya pesa?" Ananiambia, "Kama sio pesa tunaifanyia kwa nini?" So unacheki like mindset ya msee iko like mindset ya msee isha confiniwa.
Ishakuwa confined.
Ishakuwa confined kuonyeshwa that you can never do something without gaining anything, without gaining something. Of which sometimes I can just naweza enda kwa shamba nitoe avocado niseme Oliver, na Oliver naweza mjengeza avocado nikupatie. That doesn't mean I'm gaining anything. It's not always a must that whenever you do something you get money ama you get a certain thing from it.
Hapana.
Una feel aje hiyo?
Sometimes I think whatever it is that you're doing, it's supposed to give you fulfillment.
That's the word. Yeah.
You're supposed to get that fulfillment. Hiyo pesa ikikuja, acha ikuje like a bonus. But are you getting the you as is it your purpose?
Good. Is it your purpose?
Whatever it is that you're doing, is it your purpose? Because purpose is something that like ni kitu manzee haiwezi kutoka, ni kitu itakuwa tu na wewe throughout and throughout. Unaona? But ukisema ni pesa, suppose hiyo pesa isikuje.
Bas.
Utafanyaje?
Utafanya nini?
Utaacha kuoffer that solution, utaacha ku live your purpose because pesa Eh?
Because that hakuna do.
Hapana. You just need to like live life and enjoy what you're doing.
Enjoy what you're doing.
I think it's you enjoying whatever it is that you're doing. Then,
And anyway, ni life ni we only have one life to live.
Yeah, for sure, man.
Mi ushanga mi sometimes hujiuliza, do people, me, I don't know if it's only me, but sometimes I think some people act like they have three lives ama wako na nine lives kama paka. Some people wana acting like life, like life iko na like tuko na tuko na ka sub life, kuna ka extra life wale umewekewa.
The way,
It's only one chance. Okay, inaweza kuwa kuna that chance, jua tujui what happens after you die, but what we know of as per now, it's only one chance.
It's only one chance yenye uko nayo sasa. Unaona? So I think you have to like utilize that chance to the most. Yeah, you have to lazima you enjoy ama you use that chance umepatiwa to the most kabisa.
You take it and you run with it. Because ukipatiwa hii chance na ukose kuutilize ama That's why people are living very painful lives sahi. Sijui kama umenotice hiyo kitu, like hata wa folks, hata mazazi wetu, most of the people are bitter. Si ndio? Watu wako bitter, acha nikushow ukweli. People are bitter because yeah, wako bitter because sometimes when hata mimi na feel because sometimes imagine now like you're 50 years and maybe when you were 20 years you had a dream.
Watu wako bitter huku nje. Oh yeah, by the way. By the way, by the way.
But instead of running chasing that dream, you chased something, or you chased something that you chased money, or you chased something that was not value.
You chased money. Chased money. And that money, that money ended up enslaving you.
Yeah. So you got the money, hatukataai you got the money.
You got the money, but it enslaved you because you lived in fear of losing it.
But now you are in pain. You see?
Seme kama suppose nikiacha kufanya hii kitu, pesa manze ita. So you want to live this dream, but you can't live this dream, but you're living other people's dreams.
Yeah. Other people's dreams.
You're living other people's dreams, and those people, if you live their dream kidogo hivi, wanakata hiyo pesa.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah. Yeah.
So bro manze, 10 years, 20 years, 30 years, you're 60, you're 70, bro.
You're 60, you're 70, you have nothing. You okay, maybe you have millions and millions, but still you still say that you have never gotten what you truly wanted.
You have nothing.
Ama you still feel a hole in your life.
What you truly want.
Unajua bado kuna kashimo, kuna kakitu fulani.
Yeah. Kuna ile kitu bado hauku fulfill yenye ulikuwa unataka kufulfill.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Yeah. Na time imeenda.
So yeah, na time imeenda because mi na feel like sahi wasee wana rush sana. People seem to, everybody is in a hurry.
Yeah, they know.
Everybody seems to be in a hurry. Hata watu wako like me sasa, mimi niko 26. Guys my age are like, I want to have a car by 28, I want to do this by 30, I want to do this by 50. Bro, you're only 20 something, 28, hata hujaishi two century, hata hujaishi one, hiyo umeishi tu one century and a half.
Yeah.
Watu wako 50, 60 wameona six, ni six centuries, eh? One, six centuries.
Six centuries.
Ni decades ama centuries?
Decades, decades, decades.
Decades, decades.
Yeah.
Six decades. 6 decades. 1, 2, 3, 10 years, 10 years, 10 years, 10 years, six times.
Six times, bro.
Na wewe uko hata uko umemaliza one decade unasema I want to do this, I want to do this.
So mazee, I want to like drive the best cars in the city.
Have the best cars, I want to have the best what, I want to do the best this.
So ukiwa frustrated mazee, isipokuja unakuwa frustrated, unakuwa depressed, unakuwa nini?
Yeah. Yeah.
Unaona?
That's why tuko na wasee wengi, mavijana wengi wako depressed. Because in your mind umefidiwa illusions na social media.
Social media.
Watu umewekewa pressure.
Aujui tu ule msee kwa social media anapost hiyo Lamborghini ama anapost hiyo whatever. Hujui hiyo gari ni ya nani. Hujui ni ya nani.
Hujui hata ni ya nani.
Hujui life hiyo msee. Eh? You don't know their life bana. Kwa background.
Let me tell you, saa zingine huyo katu hivi.
Eh? Visually tu mazee ushaona huyu msee mazee ni kama, alafu unaanza kujicompare. Unaona? Start comparing yourself.
Ni visual tu, some visual things umeonyeshwa hapo, then you are like, wow, this thing is fascinating, man, I need to get it. You don't need to get it, it's not yours.
It's not yours.
Maybe hata si kitu wewe ulikuwa unafaa kufanya, maybe hata you deserve better than that. Lakini juu wewe uliona tu kitu online, you are like this, this and this, ushakuwa obsessed.
Yeah. Yeah.
Another form of obsession ni guys, sijui kama umeona on TikTok people giving their stories. Unajua mimi sasa nasema mimi bibi yangu alinifanyanga, mwanaume alinifanyanga, dem alinifanyanga. Now unapata ex person anaenda anachukua hiyo story ya msee, ana stick nayo. So whoever was giving the story says wanaume ni wabaya. Wewe the consumer unaona consumer kwa unasema wanaume ni wabaya. Hauja experience hata marriage.
Wow. That's crazy.
Wewe ushaanza kusema ati marriage ni mbaya.
That's crazy, bro, manze.
But ukimuuliza msee umeolewa?
By the way.
Hapana. Umeoa? Hapana. Then how is marriage bad if you've never been married?
You've not experienced it.
You've not experienced it.
You've not experienced it. You've not gone through that process.
Yeah. Yeah.
Already you've just bought someone else's experience.
You bought someone else's experience.
Eh?
Because 1, 2, 3 people online went and said, this guy fucked me up, this guy did this, this guy did this, this guy broke my heart, this guy did this. Now everybody suddenly hates that gender. Or mtu anasema udem alinifanyanga, udem sijui madem wanafanyanga.
Yeah.
Sasa wote tuchukie madem.
Sasa tuchukie madem mazee, tuanze kuwatreat vibaya, tuanze kufanya nini hizo vitu zote.
Bas. It's the same thing na here Andrew Kibe and Andrew Tate and whatever. I'm not saying that it's bad whatever they do. Some things they say are very okay.
Yeah.
Some things I follow even also they are very good. But now that doesn't mean that I as Mambo, because somebody like Andrew Kibe went online and said, hey, mtu asiwahi oa. Bro, that's your life.
That's your life. We will experience personal experience.
Wewe will experience your life yako and it is okay, hatujakataa, it is valid for you to say that.
Yes, yeah, for sure, for sure.
But wewe sifai kuchukua advice yako as the consumer nianze kusema hata mimi sitawahi oa because somebody because me, yeah.
Okay, bana. Because of your personal experience. Maybe alikutreat whatever you do because There's something that you did yenye huwezi tuambia.
Yeah.
You don't tell us.
For sure.
Unasema tu ule mtu ndiye alitufanyia vibaya, but you're not telling us your side of the story.
Yeah, bas.
Utuambie nini ilifanya manzee, Victim mentality.
Nice. Inaitangwa victim mentality. And that's why mi husema kwanza I've seen that thing a lot with women. Wanaendanga online, every time it's always a woman who is, sijaona mwadem akisema mimi nilikosea. Yes, sijui ama ni mimi sijui ama ni mwanaume anakoseaga peke. I don't know. I don't know.
By the way, they've never, hakuna mtu ashai own up.
I've never seen one person saying mimi on my end, hata mimi I want to take account because mimi I also did something wrong and maybe this thing brought to this and this brought it.
Ama taking responsibility. Really,
But everybody, men and women, wenye wamekuwa hurt, Ule jamaa alinifanyianga, So everybody starts nena, wewe ni angel wewe, kweli wewe umekosewa.
Ule msee ndiye alinifanyia hivi. Akanifanyia sijui nini, nini.
So like sometimes when you sit down with a sane mind na ukae chini ufikirie, ukianalyze hizi vitu, when you sit down and you analyze all of these stories and everybody with their trauma and everybody with their stories, una realize, wait, it's always somebody who is hurt and this person is trying to yes, ana try kuvent, but hii kitu ana vent, we never hear the opposite story. One day I'd like to hear a story of somebody saying, hata mimi kuna wakati nilikosea.
Ama alete yule mwenye alikosana, tusikie, watuambie Of the story.
Tusikie both sides.
Wewe atuambie yake na wewe atuambie yake.
Both sides. Wewe kaa hapo na ukae hapo.
Wewe ukae hapo. Tusikie sasa. We judge ourselves.
We judge ourselves, tuko judge, yeah.
Tujue wazee yenyewe.
But the end of that story ni tukisema whatever you do online, stop consuming what you're consuming online.
Ah, yeah, by the way, true.
Mimi nasemanga hivi, social media is only for funny content. It should only be for funny things and people doing and funny things, funny content, maybe political ama something to give you information, like kama analyst wenyewe tuletea mambo ya finance bill, wanaianalyze, wanakuja wanatoa. No, that is good content.
True.
Excellent. Like was me have seen people online wanaelezea kitu hadi uko like, "What? This thing is this serious." So uko like, "Hey, manze, congrats man, this is actually good stuff."
Yeah, for sure.
Yeah, ama somebody doing some cooking online, like somebody who knows how to cook or or hunt,
Then you get to know something new.
Get to know something new.
Positive. That would, like it can bring positive change in your life.
So mse ukienda kuconsume content hapo nje, if you're watching this video wherever you are, make sure you're consuming content that is for you.
True.
And make sure even if it's somebody venting or it's somebody giving their own story, make your own story first. Don't go and make, don't make your own reality. That's what I make your own reality first. Don't take another person's reality ukishike nayo. That's the problem with people sahi. Oliver aliniambia dem yake alisema alimfanyia nini ama nini. Sasa mimi nachukua reality ya Oliver anashika nayo. Nasema, ah, hata wanawake wengi hata sitaki, hata sitawahi. Na mimi mwenyewe sijawahi not unless mimi experience.
Go and experience yourself.
Good.
Ufanye mambo yako, alafu sasa ndio ukuje useme. Upatiane judgment.
For sure.
Unaona? Yeah. Because someone else's experience is not the same as yours.
It will never be.
Yeah, it's different.
It will never. It will never. It will never.
True, man.
Yeah. So saa zingine unakaga hivi unajiuliza jo, kweli nini inaendelea huku nje? But sasa I said social media is a market, kuna everything. So it depends on what side of the coin you landed. You know? Yeah. So far so good, manze. Where life unaonaje? How is the year? How are things going?
Ayo, hii mwaka manze imekimbia mbio.
Hii mwaka inaenda mbio, eh.
Unaonaje? 6 months already is It's almost past.
Buda. We are down already 6 months.
Eh?
Yeah.
We just started the other day, but wewe una feel nini manze inakimbiza miaka hivyo haraka? 'Cause Mi na feel ni kama recently manze ni kama times zinakimbia mbio kuliko Sometimes back.
Miaka. Like crazy. Like crazy.
What do you think? What do you think? Mi nika theory tu kama unakwanga nako.
Yeah, tuambie.
Na feel probably inaweza kuwa ni kama, is it social media? Social media inaweza kuwa pia ndio inakimbiza hii time mbio. Eh?
Yeah.
Because anytime manze unasikia ni kama you're bored ama una feel ni kama there's nothing else to do. Unajipata manze already ushaanza kuscroll, ushaanza kuswipe, hizo vitu zote.
Uko kwa phone, kwanza kuscroll,
So unapata without you knowing 10 minutes is gone.
You have taken time. Ah, yeah. That's a crazy analogy.
Si ndio?
Sikuwa nimefikiria hivyo. Sikuwa nimefikiria hivyo.
You just feel like 10 minutes ni kama hata hujui venye 10 minutes.
Hata 10 minutes imeenda.
But maybe if you'd have, ungekuwa unakaa manze, ungekuwa una feel like, hey, 1 minute ndio hiyo, 2 minutes, 3 minutes. Nakumbuka my uncle Alikuanga anakuanga tu hapo hivi Chiromo. Alikuwa kuna time alipoteza phone, hii smartphone. So normally anakuanga na smartphone, but alikuwa mugged. So ikakuwa ni kama manze, okay, hatakuwa na smartphone, akaanza kutumia ile kadude, unajua ile kadude?
Yeah, kaduda, yeah.
I think it was last year from January all the way until December. So kitu moja alikuwa tulimuuliza, so hii mwaka imekuwa aje? Unajua kile alisema? The first thing alisema hii mwaka imekuwa refu.
Siku zinaenda pole pole.
Ati hii mwaka imekuwa refu. Nikakuja into conclusion nikasema, wow, I think smartphone mazee.
Smartphones.
I think smartphone na social media na zinakimbiza inakimbiza mwaka mbio.
Na social media. Man, that's a good analogy. That's a good analogy. Jojo, ya wenyewe inaweza kuwa ni hiyo. Juu saa zingine unakaga hivi unapata umescroll ama unapata, like for instance, a normal day unaingia online, you start scrolling. Una scroll like 1 hour. That's 1 hour gone fresh.
Hivyo.
You do a couple of things, you go back to your phone.
It's like seconds.
Yeah? Like saa zingine ukiangalia kwanza, ukiangalia, unajua phones inakuwa na hiyo timer ya simu where they show you the hours of time umespend on your phone. Unapata umespend like 6 hours a day. 6 hours.
6 hours.
Six good hours.
Oh, inakuonyesha, oh, there's that
Kuna pale inaitangwa digital well-being pale, unapata kwanza kuna siku nilipiga sijui how many hours.
yeah, digital. So 6 hours, my guy.
7. 7 hours.
Shit.
No, hizo hiyo day, mi kwanza hiyo day naona hiyo day nimetoka nikitoka toka nilikuwa nikifanya, so hata sioni like anything.
That's crazy.
Msee, niliangalia simu hivi. Aja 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 aja, 7 hours.
Could be these phones pia nazo zina consume some.
So venye una maybe ni venye unachukua, unaanza kuscroll, una scroll, una scroll, una scroll, una scroll. Usiku pia inafika bado una scroll. Whenever you're bored una scroll.
Una scroll, yeah. So unapata it's consuming some part of your life.
And that's why wanasema siku zinaenda mbio.
Yeah? Kwa hiyo unapata siku zinakimbia mbio. Kumbe you don't know that there's some part of your time yenye ilishakuwa grabbed na wewe hujui hata vitu ilitoka.
Yeah. That's why mimi napendanga hata tululu.
Wow.
Tululu zi kwa very convenient.
Tululu manze jo bro manze.
Tululu ni convenient. But sasa ni venye, but mimi na feel kwanza mimi kwanza nasema saa hii penye tunaelekea, our phones are everything, bro.
Kwa sababu ni vitu ni mingi zina grab attention yako.
Mimi hata sijui venye tutaishi bila simu.
It's everything. Utafanyaje?
Ah, hakuna tutafanya.
What would you do?
Bro, unajua pia kuna day nilienda mahali. Everything that you are doing in that place ni kwa your phone.
Your phone.
Unaenda kukula, QR code. Unaenda sijui wapi kwenda sijui kwenda ku, oh, it was like a conference.
Yeah.
Whenever you want to do, the food is already paid, everything is paid, but you have a QR code. So anything you want to do in that place, you have to have a phone. So kama una simu uta access anything hapo.
Huwezi access kitu yote.
So pale ukienda kwa restaurant, QR code. When you're going to your room, QR code. When you're doing this, QR code. If you want to access a certain site, QR code.
QR code, yeah.
Ai, when you want to pay something siku hizi kila kitu ni simu.
Kila kitu QR. Hey. Sasa unaona the thing it has both sides. It gives you the convenience, but also mazee it grabs your attention.
Yeah. Grabs your attention.
Attention yako yote mazee inaendanga hapo.
So una feel tunafaa kufanya nini to control?
So I think I don't know. I think if you can, nimekuja kurealize kuna options pale hivyo kwa kuna digital wellbeing ama unaona digital wellbeing inaweza kusaidia manze kuweka the most basic apps zenye zinakuanga kwa phone.
Yeah, niyo kitu eh.
Unakuwa na hizo ina set limit na pia inakuwekea tu the most basic apps zenye utahitaji, kama ile yenye unajua haiwezi kuchukua a lot of time kwa vitu kama Instagram, vitu kama Facebook, hizo ma WhatsApp, hizo vitu zenye unashinda ukiscroll hivyo.
Set limit. Yeah. Ma WhatsApp, vitu kama hizo. Yeah. Yeah.
Probably maybe inaweza rudisha time yako, inaweza rudisha time yako zenye zinapotea maybe.
For sure, for sure, for sure. Yeah. But mi nasemanga pia another way of controlling ni just be in control of yourself na and look for things to do apart from your phone.
Yeah, self control pia, si ndio?
Look for things to do apart from scrolling. Look for a book, look for a new hobby, start cooking, start doing, just do something else apart from look.
True. Looking at your phone.
Sema simu yangu na like me, this is what I do. Mi nasemanga I do an hour a day in the morning, in the evening and at night. Lakini sasa zingine juu ya TikTok live usiku, so hapo sana nini. But during the day, during the morning, there's nothing I'm scrolling in the morning. So after posting my content, my phone is off. Ama set it off, like I distance myself. Ifika after I'm posting my next content, nazima. So I'm already done with it.
Manze, I think that's
Ikifika usiku na post, I take like I'm scrolling like for one good hour.
one hour.
Consistently scrolling. Niko ile na watch na watch na update, I'm responding to messages. Hiyo 1 hour ikiclick hivi pap, I'm Done with that phone.
You're done.
Eh. Eh, inafaa kuwa hivyo.
I think that's especially to the teenagers.
Yeah, me so by the way, technique yangu iko So far by the way napiga very like a day I can take like 4 hours, 4 hours on my phone.
Na Gen Z.
So you see, like I have 20 hours to myself that day.
And then you start doing the priority things, those things that are important.
Sasa unapata kama leo Yeah, like today I woke up, I was like, sasa nimeshamaliza my one hour.
Then your time is not stolen.
So I'm not using my phone. So niko like, what? I think I should start planting some flowers. Ama niende hata nikatoka nje nikaenda nikatafuta flowers huku nje. Like your mind inakuwaga, your mind looks for something fresh now. Itakuwa like, oh, sasa tumemaliza kuscroll simu. Okay, tunaanza kufanya. Sasa tuende huko nyuma tuangalie kuku. Sasa tuende huku tufanye. Yeah.
Okay.
Yeah.
By the way, at least if you do that, you'll be able to even to put more attention to your goals, to your priorities, to your plans.
Manze. Manze.
Unaona? Kuliko manzee tu hii ni nini
Kuliko manze unakatiwa umezubaa tu. Umezubaa tu.
Unajipata manzee December ndio imeisha tena, December ingine tena.
December ingine ukicheza cheza hivi, eh?
3 years, 4 years.
Ushazeeka uki scroll scroll.
5 years, 5 years is gone, yeah.
Yeah. But anyway, man, it was a pleasure, bro. Eh, manze, sitakangi kufanya kitu refu sana tena.
Iko sawa.
But imekuwa tu vibe, man. Definitely tutakuita tena na tena. It was a vibe, bro.
Thank you, thank you, thank you. Hata me it's been a vibe.
Ye imesink tu. Na mtu kuna wazee unakuja hapa like wasee wanakam anaanza kubonga anapoteza maneno. Hii kitu, this thing is not easy. Unajua watu wanaona kama kitu ni rahisi. Hey, we, like been talking for an hour, talking like for 20 30 minutes to 1 hour consistently. It's not easy, man.
It's not easy.
It's not easy. Like your mind has to be consistently rolling.
Ina jog, Inaangalia what is
Unajua? But anyway, shout out to you guys wherever you are, wherever you're watching us from. Manze, hata niliona tuko na viewers from Canada. Na nilikuwa naonyesha Oliver tuko na viewer from amewatch content yetu from Canada bana.
Amazing.
Jamaa anawacha anasema the podcast is nice, man. Hey, I like the quality. Eh, kuonyesha hiyo quality iko juu. Hata kama tuko, mimi nilisema sitaki mambo ya studio setup. Hii mambo ya ma studio, tuenda studio. Zi bro. Nataka hata the next one nikipata do nakuita Java, tunashutia hapo Java.
Exactly.
Na kama tunakaa hapo tunaongea, tunamaliza mambo yetu. Kila mtu anaenda home.
And that.
So yeah, so uko na platforms unaweza taka kufollow ama?
I think it's the same platforms zenye uko nazo.
Yeah. Pia mnaweza follow Hillflix Media wherever. Kitu kama nicheki Hillflix Media unaweza follow hapo. Unaweza mfollow Oliver Sinja huko FB, Oliver Sinja on FB, on TikTok. Remember to follow me Mambo on all platforms. Jina tu ni Mambo. Na click tu chu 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 una follow manzee. So shout out to you guys. Peace and love. Tuonane next time. Catch you in the next episode, man.
Thank you, thank you.